Habari yenu marafiki, mnaendelea je? Na matumaini kila mmoja ako buheri wa afya mahali alipo. Chaneli hii ni chaneli ambayo ninaienzi sana, chaneli ambayo nitakuwa nazungumza lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili. Chaneli hii kwa majina ninaitwa Mercy Nyazua and chaneli hii ni ya mawaidha ya wanandoa na pia vile vile kuimba. Ninapojisikia kwamba ninataka leo kuuploadia video ambayo nitakuwa naimba, kwa sababu niliwaambia niko na nyimbo nimetunga but sijaenda studio, but sometimes I feel like sharing with you, so mtanisamehe, nitakuwa naimba kawimbo kamoja alafu tunaendelea na magumzo yetu. So leo ningetaka kuzungumzia kuhusu wanandoa, watu wale ambao tumeingia katika ndoa. Una handle aje ndoa yako? Oh, nimesema ni ya Kiswahili channel. Unakabiliana na ndoa yako aje? Ndoa yako inakuendea vizuri ama inakuendea shagala bagala, ama tutahitaji shagala bagala? Yaani ndivyo sivyo Waswahili walisema. Sasa basi leo nilikuwa kabla niendelee, tafadhali bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandika subscribe. Subscribe, like video hii, weka comment, hata unaweza share na marafiki wako. Yes, unaweza share na marafiki wako tafadhali kusupport channel hii. Kwa hivyo unapobonyeza ile maandishi mekundu ambayo imeandika subscribe, kuna kuja kakengele pale. Kale kakengele nako unakabonyeza vile vile. Sasa unapokabonyeza kale kakengele kanakuletea notification ambazo niki-upload tu hivi video mpya tu hivi pap, unakuwa unaambiwa huyu mama asha upload video nyingine, sasa nenda pale uende ukaiwatch. Asanteni. Sasa leo nataka kuzungumzia kuhusu ndoa, as in vile nimewaambia kwamba ndoa yako inakuendea aje. Wanawake nataka tuongelelee hili jambo. Nitagusia mambo ya wanawake leo, sisi wanawake nikiwa mmoja wao. Hii tabia ya kuwa umepitana na bwanako, manake nitaita kupitana kule sio kukosana wala kuku. Mumepitana na bwanako ndani ya nyumba usiku, mkateteshana ama mkagombeshana kidogo. Wewe huyo unaenda unaketisha murafiki yule ambaye unasema ni rafiki yako wa kweli, rafiki yako wa dhati. Unaenda unamketisha, unamwambia yote. Yote kabisa, unamwambia mimi leo bwanangu ama mume wangu leo kaniudhi, amenifanyia hivi, yule mwanamke. Wanawake wengine si marafiki wa ukweli, ni kudanganyana tu. Oh, shosti, kama kule kwetu Mombasa tunasema shosti. Watanzania wenzetu wanasema shogangu. Hana mbie shogangu. Sisi kule Mombasa tunasema shosti ama beshte yangu. So unaenda unamketisha chini, unamwambia dadangu, shosti yangu, mimi leo nikakosana na shemeji yako usiku, basi akanifanyia haya, akanitendea hivi, akanitukana, akaniambia hivi. Kumbe wewe hujui yale unayomwelezea yule, basi hata yamwingia akilini. Wewe wapiga kelele tu pale kama ambaye ni mbuzi wampigia gitaa na haelewi. Na marafiki wengine anaenda to an extent, anakuzunguka on your back, anarudi kwa huyo mwanamume wako, anaenda na mseduce. Si wewe unamwambia kila siku mnakosana, oh mume amenifanya hivi, oh mume, yote anayo, yote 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 anayo hapa akilini mwake. Anajua basi basi huyo mumeo nilikuwa nimemuinda siku nyingi sana, lakini sasa haya maripoti unayoniambia basi ndio nishapata chance. Ndio ukakuja kusikia kwamba oh, mtu analia hapa kwa social media ati rafiki wangu wa dhati alinipokonya mume. Yes, utapokonywa ama utanyang'anywa. Tukirudi kwa Kiswahili sanifu, utanyang'anywa mume kwa sababu ya mdomo wako. Prrrr, unaenda unamwambia everything, unamwambia everything, unamwambia, you don't spare anything.
Ukisema ati ni rafiki wako wa dhati. Siku hizi hakuna marafiki, usidanganywe na mtu wala asikwambie mtu. Rafiki yako ndiyo adui yako. Huyo alioimba hiyo nyimbo ya rafiki yako ndiyo adui yako, hakuwa amekosea, nafikiri alimkuta ndio maana akatunga hiyo nyimbo. So dada zanguni, wamama wenzangu, be careful na mwenye unaambia mashida zako kuhusu mumeo. Utakujalia hapa ukisema ho, nilikuwa nafikiria ni rafiki yangu, kumbe ni fidhuli, ameninyang'anya mume. Kwa sababu umemwambia ni siri zote za nyumba yako anazo yule, anazo. Ndio unaambiwa usitoe siri za chumbani, chumbani ama nyumbani mwako. Na pale pale kuna pointi nyingine pia nataka nigusie before nimalizie hii video. Ukiwa wewe mama uko na watoto, especially wale watoto ambao wamekuwa kidogo, wanaelewa maisha ni nini. Umekosana na mume wako, tafadhali wewe dada litambue hili. Usiteteshe mume wako ama msijaribu kugombana na mume wako mbele ya watoto. Nataka hilo mlitambue, naombeni mulitambue. Ndoa nyingi zishavunjika kwa sababu wewe umepitana na mko na mafarakano na mumeo, mnaanzana pale mbele ya watoto. Oh, sijui nini wewe, sijui nini, usiniletee, sijui wewe, kwanza juzi nilikuona na mwanamke mwingine, na yeye hata wewe nilikuona na mwanamume mwingine, sijui ulikuwa unafanya nini pale harusini, sijui ulikuwa unaenda nini, sijui nini. Wale watoto wako pale wanasikiliza yale mnayoongea. So my dear ones, umefarakana na mumeo, nenda chumbani, nendeni chumbani, mukayasuluhishie wapi? Chumbani. Waacheni watoto walale, waingie kwa maroom zao, kama wametengewa, mmewatengea room zao za kulala, muhakikishe watoto wenu wamelala, na nyinyi mkiingia pale kwa nyumba yenu, basi hamna budi kuongelelea kuhusu ndoa yenu, kuongelelea kuhusu mahali pamekosekana na mkapata kusawazishana. Wewe mama usitoke, maanake najua wanaume ni ngumu sana kwenda kumketisha mwanamume mwenzake kumwambia mimi usiku my wife, my wife. Ni sisi wanawake ndio tunakuanga na viherehere. Viherehere. Unaenda unatamani kutakucha saa ngapi uende kwa yule unayemuita best friend wako ambaye sio best friend wako. Unanielewa? Ati oh, jana babake Salimu, oh, jana babake Josephat alinikosea sana. Mimi sikupenda kabisa venye aliniongelesha, sikupenda kabisa mimi. Mimi hiyo hapana, hiyo sitakubali na mimi nitalipiza. Mimi sitakubali kabisa, nitalipiza. Mimi nimekatiwa. Siku hizi wanaita kukatiwa, sio kutongozwa. Mimi nimekatiwa na wanaume, nimekataa kabisa kwa ajili yake. Alafu yeye anakuja kunionyesha mimi unyonge kwamba anajua kukatia wanawake nje. Hilo nimeambiwa na rafiki yangu mwenyewe, kamfumania. Huyo rafiki yako wajuaje hiyo kugombanisha na mumeo? Wewe uko na evidence. Wewe mumeo kama mnapendana, endeleeni kupendana. Na huyu mwenye kiherehere kuja kukwambia nilimuona mumeo kwa kona mbaya, mchunguze sana, sija akawa na kukosanisha, mkakosana, ukafunganya virago ukaenda kwenyu, akaanza kukucheka, na ikizidi sana akarudi pale kwa nyumba. Ukasikia bwana alioa, alioa. Ukienda kuchunguza ni nani huwa mwenye kuolewa hapo, unakuta ni huyo best friend wako my dear, na akwambia mwana kwetu asikwambie mtu. Shikilia ndoa yako na ujue kutetea ndoa yako. Kama amekwambia kuna mtu nje amemkuta naye kona mbaya, fanya utafiti, utafiti sio utapiti. Utafiti sio utapiti, fanya utafiti. Na mimi nakwambia, next video itakuwa ni ya wanaume. Hiyo nayo niko na mastori ya kuwapigieni mengi mengi sana ambayo nimeshuhudia. So leo nazungumzia sisi wamama, tutunze ndoa zetu, tukue wenye kutunza ndoa zetu, Tuwapende waume zetu. Mwanamume akikuja pale, mwanangu, unamwandalia hata kama ametoka kwa demu, wenyewe wanasema demu, atakuwa kuna story ya kwamba kuna mwanamume alikuwa anachiti bibi yake, na huyu bibi yake alikuwa anajua huyu mzee anachiti, but this woman aliamua kujifanya hajui kwamba mwanamume wake anachiti. Mwanamume ametoka kwa mwanamke mwingine, anakuja hapo, anampatia service kama kawaida, anamvua koti, anamvua viatu, anamwambia mume wangu, maji ya kuoga ndiyo haya. Mume anaenda naoga, shamwandalia chakula, shaketi naye kwa meza. Anaambia mume wangu, kazi nkwendaje? Kazini leo kukoje? Kwema? Amwambia kwema bibi yangu, lakini ana feel guilt kwa sababu ai, huyu mke wangu mbona namchiti mimi na ni mtu mzuri. Yani anakuwa anajiuliza maswali, yani anajiuliza why should I cheat this woman and she really loves me. Sasa huyu mwanamke anajua mzee anachiti, lakini anajifanya ni kama hajui, unanipata? So anaendelea tu na kufanya service zake. Akikuja mwanamume hajabadilika wala hakuja, sio kama wale wanawake wakiambiwa mzee wako ama mumeo tumemkuta kona fulani na mwanamke wame, I think you know. Anamngojea hapo kwa mlango, akiingia ashamshikia kiuno. Niambie untokapi, untokapi? Mimi ninaambiwa uko na mwanamke mwingine, mbona uko na mwanamke mwingine? Mimi sikutosheleza ama unasema nini? Huyo mwanamume ataenda, my dear, he will go. Wanaume hawataki kupigiwa makelele, take it from me. Mwanamume ni kama mtoto mwanangu, hapigiwangwi makelele. Hata kama anachiti, kuna vile njia, nimekwambia kuna njia venye utamhandle huyo mwanamume wako na ataacha kuchiti. Atakuja atakwambia yeye mwenyewe, mamake Fatma, samahani, samahani. Sasa wewe unajifanya hujui, unamuuliza, samahani ni ya nini mume wangu? Na umkosea wapi kwani wewe? Akwambia mimi nimekuchiti muda mrefu sana, na nimekuwa nikikuchunguza nione utachange, nione utakasirika, but you don't change. Nikikuja nimetoka kwa mwanamke unanisabu, unaniandalia vizuri sana, mpaka mimi mwenyewe naanza kuregret, why should I cheat you? Na ndio maana nimekuja leo nikwambieni kwamba samahani na unisamehe, nimekuwa nimekuchiti for so long. Unaona, mwanamume atakuja mwenyewe akwambie mimi nakuchiti, but wewe unamgoja mwanamume kwa mlango, unamwambia hana mbili, babake Halima, babake Sulemani, watokapi? Chunga mama, utachua vitoto ankuzalisha vitoto vinne vitano viko hapo, atakwenda kwa huyo mwanamke, utamtamani arudi, hatarudi kwa sababu ya mdomo wako mrefu dada. Sasa kwa leo wacha nikomee hapo, lakini usisahau kusubscribe. Hii channel inakuja na mambo mazuri, nitakuwa na waelimisheni mambo mazuri mazuri, story nzuri nzuri zile ambazo nazipata huko nje. I'll be sharing with you. Kwa hivyo subscribe, don't forget to press the bell button whenever I upload another video. You're gonna be notified. Tiriri, tiri. Yeah, wacha nikomee hapo kwa leo. See you in the next video. Love you.